Leo wewe ni binti, una miaka 18 au 20, hauna kazi. Mtanivumilia kidogo, huna kazi, lakini umeletewa zawadi na mtu simu ya milioni 4. Eh? Uongo kweli? Sina pesa zawadi. Sasa wewe jiulize, mtu anakupa simu ya milioni 4 au milioni 2 kwa sababu ya nini? Eh? Anataka kuharibu maisha yako. Lakini mzazi wako anayekulea wewe anakulipia ada, mtaji wake aidha ni mamalishe, mtaji wake hauzidi 500,000. Lakini analisha familia, anakulipia ada shule na mpaka umefika hapa, anakununulia mpaka nguo. Lakini wewe una simu ya milioni 4, alafu unasema hauna ajira. Alafu unasema unatafuta kazi. Unasema unatafuta mtaji. Wanakuja wale sasa huko wenye kuongea ongea, mnapata shida nyinyi, serikali inawatesa. Serikali ya Samia mbaya, Chama cha Mapinduzi kibaya. Lakini una simu ya milioni 4 unajipiga selfie. Mnanielewa sijui? Mnanielewa? Kwa hiyo ukiwa kama binti ni lazima uchague ni maisha gani unataka kuishi. Lakini ni ukweli ulio wazi, dunia nzima hakuna serikali inaweza kuajiri watu wote waliosoma. Haipo dunia nzima, sija kadanganya mtu. Lakini ni lazima sisi tujitambue, tunataka kuwa nani. Fursa za biashara ziko nyingi, fursa za ujasiriamali ziko nyingi. Mimi nilikuwa China huko. China wana watu bilioni 1.4. Bilioni 1.4 wataajiri watu wote? Haiwezekani. Lakini wamewatengeneza vijana wao kwenye ujasiriamali. Mzazi anaanza kumfundisha mtoto wake, aidha ni wa kike au wa kiume, jinsi gani ya kufanya savings, kutunza pesa. Ndio maana nimeongelea simu. Wewe mtu anakuletea simu ya milioni 4, iuze, weka kwenye akaunti yako upate mtaji. Wewe kupiga picha tu selfie afu ukaposti unakusaidia nini? Eh? Mwisho kule kwenye ma nini sijui ma Instagram kwa nini unafanya kuangalia, unakutana na watu wanakukatisha tamaa, wanakuambia nchi mbaya, nchi haiwezi kutawalika. Na unatoka hapo unaenda kuongea kwa mwenzako huko. Mnatoka kwenye focus. Anakuja mtu mwingine anakuambia tuandamane. Na unasikiliza, umeangalia kwenye mtandao kwa sababu ya simu.